Sasa kaka, unajua ni kitu kimoja. Ili mradi pale shambani nataka niung'oe kwa sababu yaani wanyama wanakula sana. Isitoshe kaka, nimekuja nikwambie. Nimekutana na mtoto mkali huyu hatari sana. Alafu sasa kanipa maagizo nikuletee. Yaani kaka, hii bahati sitaki uchezee. Alafu sasa sasa majina ya kizungu anaitwa Irene. Unajua ni nani ushasikia binti gani anaitwa Irene jina la kizungu? Wewe usikia Ima. Unajua kabisa mimi sijafikisha hata umri wa miaka pengine 8. Mimi bado mdogo kabisa. Ai, mambo kama unaniingizia. Mbona mimi sihitaji kwa wakati huo? Ah, ila lakini uelewe, mimi maisha yangu sihitaji mwanamke. Ah, sawa kaka, mimi nimekuelewa. Sasa
Ima, sitaki mambo hayo. Na kama ukiendelea, sitaki uje nyumbani kwetu na wala sitokuja nyumbani kwenu. Nasema hivi, na shambani siendi. Wewe nenda shambani kwako, mimi narudi nyumbani kwetu.
Sitaki, nimesema sitaki. Usinifuatilie.
Yaani bwana upenda siku mpaka mtu na mtoto vile kama lile. Mtoto bicho bicho. Na mtoto Mungu kamjalia rangi ya mtume. Eti leo ni kumkataa. Alikuwa ni nini basi? Unashindwa kumuelewa wewe.
Yaani onga nikataa. Kama mimi na mtoto kama lile, mtoto kama mtoto bonge la kitu kabisa kijijini hapa ningekuwa ndio.
Mzima.
Safi, unaona mtoka toka shamba wenyewe.
Eh.
Ah. Hivi.
Eh, mambo.
Poa vipi?
Poa.
Ana mwingine anasemaje?
Safi.
Mimi niko poa, naona mambo ya shamba. Naona mikuli ile pale sisi wataka wakutanjia tena mataka matia kutupiga na mikuli. Eh?
Hapana bwana, vipi?
Poa vipi?
Poa.
Niambie kwa sababu na vipi hapana umesimamisha hapa au umesimama hapa naona unaniangalia kama kuna kitu na ambacho nakikusudia kukiulizia.
Hapana bwana, kile kile tu, lile swala langu nahitaji jibu langu tu basi.
Ndio, na mimi ningejua kama ndio hilo hilo. Kwa hilo ndio shaka. Ndio sasa kabisa. Na mimi nilijua. Maana sio yani maana sio kwa kunigandisha hapa na kukunitoa jicho hilo. Nikajua kabisa kwamba wewe kuna kitu ambacho unakikwenti. Na mtu mwenye shauku ya kujua kitu fulani.
Kawaida.
Na zile salamu zako nimezifikisha na zimefika vizuri tu kwa mhusika au kwa mlengwa, na amezipokea. Na kingine cha kuja kugundua kwamba niligundua John na wewe alikuwa anakupenda sana, ila alikuwa anashindwa jinsi gani ya kukwambia sana.
Kweli.
Yaani sababu nilivyomfikishia taarifa, yani amekuwa mtu mwenye furaha, yaani mtu yani ambaye yani namuona yani kwamba kachangamka tofauti na anavyomjuaga. Na kingine
Nilichokwambia
amechoniambia kwamba kuhusu jibu letu, lakini kuhusu jibu letu atatugaia jioni. Akasema jioni atatugaia jibu letu.
Mimi nimejua nikikutana na wewe siku yoyote muda wowote nakuta jibu liko tayari. Alafu nakuja unasimamisha tunakaa hapa tunaongea mada nyingine, kumbe jibu lenyewe atakupatia hajakupatia mpaka jioni kweli?
Mimi kwanza naomba kwanza unisamehe kwa hiyo kama nimekukosea.
Basi sawa, ila jitahidi sana. Mimi tu ndani ya moyo wangu nafikiriaje. Alafu kuna vitu ambavyo nahitaji nifanye naye, nifanyie.
Sasa mimi nitaifanyia kazi leo.
Acha mimi niende.
Haya. Wewe bwana nenda peleka kwanza kuni ili upumzike.
Haya.
Haya.
Vipi ndugu yangu? Yebo fresh. Mbona fresh yako inaitikia fresh yako kama ile kama unakisia fulani?
Kawaida tu. Kawaida.
Unajua ndio mimi na wewe si mabesti sana.
Wewe leta story, leta mada, usilete story za wengi kwenye
Sawa, nimekuelewa. Yaani toshi kikubwa kilichonileta hapa. Kuhusu mtoto Irene. Irene John anakuelewa sana. Tena anakupenda mno. Mimi nataka nijue ndugu yangu hivi kweli na wewe John kweli unampenda Irene au vipi?
Mwanangu ananikosea sana. Wakati mwingine natamani nikutie hata mabanzi au ngumi, nikutie ngumi ili akili zikuingie. Ina maana kwamba mimi kila siku ninavyoongea hunielewi kabisa mwanangu. Mimi habari za wanawake sihitaji. Wanawake, Irene, Irene, Irene huko kwao, Irene kwangu mimi tena nataka nini? Shida nini mzee, mbona unielewi nini wewe? Nikwambie mara ngapi unielewe jamaa? Nimesema habari ya wanawake hakuna, na ndio maana maada hiyo mwanzo umekuja unazunguka zunguka, tunazunguka zunguka, kumbe lengo lako ilikuwa najua tu ni wanawake. Unajua akili yako ifanye kazi nyingine tofauti na wanawake.
John, mtoto mzuri kama yule. Mtoto mzuri kama yule unamwacha vipi sasa? Mtoto jicho jicho. Mtoto mashallah, mtoto rangi ya mtume, unamwachaje mfano? Na mtoto sasa mwenyewe anakupenda. Yaani mimi nashindwa kutoa ndugu yangu. Yaani sikweli kabisa. Mimi mtoto unamwacha vipi mtoto?
Kwa mwanangu, nisije nikakuuliza, tutagombana. Nakwambia tutagombana.
Yote
Tutagombana unajua. Sikiliza, tutagombana kweli kweli. Cha msingi nisikilize, naomba ondoka. Naomba ondoka.
Niondoe kwa ajili ya kwa mama Zai.
Mwanangu, si nimekwambia toka.
Ah, mimi siwezi kwenda. Siwezi kwenda. Na nataka kujua hapa. Unampenda Irene au mpendi?
Unataka kukaa hapa? Si kwenu? Wewe hapa si kwenu? Kaa.